Kwa jina naitwa Samuel George, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wa kata ya Kabanga. Moja ni hoja zetu za wafanyabiashara. Mheshimiwa diwani wetu ameisha zungumzia sehemu mojawapo, lakini naomba kwanza nitoe shukrani kwa hoja zilizotoka bungeni zinazosema ni marufuku kiongozi wa aina yoyote ile kufunga eneo la biashara. Hilo tulishalishika, maana tulikuwa tunahutubiwa tunasikia. Maana kulikuwepo na usumbufu, watu wanakuja kufuatilia mapato hata kabla ya mazungumzo wanafunga. Hiyo ilikuwa ni kero kubwa sana. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kupitia Bunge, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba salamu za shukrani za pekee kabisa kwa maamuzi hayo ya kutuondolea kero ya kufungiwa biashara zetu wakati tuko kwenye harakati za utafutaji. Hilo tunalipongeza sana. Pili ni uhaba wa mafuta. Kwa sasa sisi wafanyabiashara au wananchi, ili shughuli zote ziendelee, lazima nishati ya mafuta iwepo. Sijajua kama pengine inaweza likuwa ni tatizo la kitaifa, lakini kwa upande wetu huku Ngara, hususan Kabanga, tuna uhaba wa mafuta na tuwezi kujua ni nini maana usiku nakuta mafuta yanauzwa rejareja pembeni. Sasa hatujui yanapatikana wapi, mchana yakakosa, lakini usiku yakapatikana, yanauzwa kwa vibaba kwa gharama kubwa. Sasa tunaomba swala hili mliangalie wananchi. 8,000 9,000 lita 1.5 kile nani. Sasa kama mafuta hayapatikani mchana kwa bei zilizowekwa na serikali, lakini usiku yanapatikana pembeni, huo mto unaoyazalisha usiku ni mto gani? Utafutwe uangaliwe. Wananchi tunahitaji kupata nishati ya mafuta, maana ndio uchumi wa nchi. Wafanyabiashara wanahitaji kutoka eneo moja kwenda jingine kwa kutumia mafuta, nishati hiyo. Sasa ikiwa inaonekana kwamba haiwezi yakapatikana, basi tujue kwamba kama ni janga, tujue ni janga, tujue namna ya kujikimu, lakini tunaomba swala hilo lifuatiliwe, maana hili swala linaonekana na sehemu nyingine linaweza likawa kero. Sisi ni kero kubwa. Mgonjwa anapatikana, huwezi kuwasha gari, utaweka nini?
1.5 shilingi 9,000 tulikuwa hatujajua. Sasa niombe hii mtuachie tufanyie kazi, alafu tutatafuta ufumbuzi. Ndio tumeipokea hapa.
Jambo lingine, sisi hapa ni wakulima tulio wengi, lakini tuna mapungufu ya wataalamu. Mwingine amesema pembejeo, lakini mimi nasema upande wa wataalamu hatuna wataalamu. No. Mathalan labda kwenye kata tuna maafisa ugani, sijui mmoja wa kata mwingine wa kijiji Chunya Bisindu. Hawa watu ni wachache na hawawezi kumudu. Hii kata ina vijiji vingi na tuna mazao ya kimkakati yanayohitaji utaalamu ili tuweze kuzalisha zao lililo bora. Tuna mikakati ya kilimo cha mikakati cha parachichi na mazao mengine yanahitaji utaalamu. Hatuwezi kusogea popote bila utaalamu. Tuna nchi jirani huwa tunajifunza kwao. Nchi ni ndogo lakini wataalamu wapo wa kusaidia huduma za kilimo, lakini nchi yetu ni kubwa na bado tuna uwezo mkubwa lakini hatuna wataalamu. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kata yetu yawezekana hata ni tatizo la kiwilaya, kata yetu inahitaji wataalamu, angalau hata kijiji, kila kijiji awepo afisa ugani, ni sambamba na maafisa wa mifugo, wataalamu wa mifugo hatuna.
Wataalamu hawatoshi wa kilimo, tumeipokea na tutaifanyia kazi. Lakini pia ipo changamoto nyingine ya wataalamu wengi kuwepo ofisini zaidi ya vijijini. Kwa hiyo mkurugenzi pia atafanya utaratibu ili wale ambao wamezidi hapo ofisini kwake waende kwenye kata wakasaidie kukuza kilimo.